Hapa niseme tu yale yaliyo ya jumla. Nianze kwa haya ambayo yamesemewa kwenye michango na Mheshimiwa Naibu Spika, yamejitokeza hata kwenye baadhi ya maswali. Nikianza na ile ambalo lilikuwa linaongelea kuhusu masuala ya upelelezi kuchukua muda, haki za watuhumiwa, watu kubambikwa kesi. Niseme Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, kwenye jambo hili ambalo ni la msingi na linahusu haki za watu, wala sisi serikali hatuwezi tukatofautiana na ninyi waheshimiwa wabunge. Na hata juzi Arusha kule Mheshimiwa Rais alituelekeza kati ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanyie marekebisho kwenye utendaji wetu wa kazi ni kuhusu masuala ya ubambikaji wa kesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, niseme hili ni jambo ambalo tumelichukua na tumeshaanza kulifanyia kazi, na niseme tu kama kuna baadhi ya maeneo ambako bado mambo hayo yanaendelea kujitokeza, yatakuwepo makosa ya kibinadamu ambayo yanaweza yakajitokeza katika utekelezaji wa kazi. Lakini serikali kama serikali, kusudi lake ni kuhakikisha inalinda haki za raia wake, kwa sababu ni sehemu ya haki muhimu sana ambazo Watanzania wanatakiwa kuzipata. Kuhusu upelelezi kuendelea kufanyika wakati mtu ameshafikishwa mahakamani, hili nalo lipo kwenye utaratibu wa kisheria kwamba si yote wanapokwenda mahakamani wanakosa dhamana. Kwa hiyo huwa tunaona ni vyema mtu akapelekwa mahakamani kwa sababu dhamana inakuwa wazi ili mtu aweze kupata dhamana hata kama upelelezi unaendelea. Kwa wale wanaokwama kupata dhamana yenyewe inakuwa inatokana kwa kiwango kikubwa na aina ya makosa pamoja na masuala ya kiusalama. Kwa hiyo kwa watu ambao waheshimiwa wabunge walilisemea kwa sauti kubwa linalohusiana na watu kurundikana magerezani huku wakiwa hawajapata ufafanuzi kuhusu makosa yao ama hatima ya makosa yao, hata sisi kama wizara ni jambo ambalo tunaliangalia kwa jicho la tofauti. Kwanza ni gharama kwa serikali kuwa na watu ambao labda makosa yao yangeweza kumalizika haraka. Lakini la pili ni jambo hatarishi kuwachukua watu ambao wana makosa madogo wakakaa pamoja na watu walio na makosa makubwa. Nimewaambia hata wasaidizi wangu jeshi la polisi pamoja na wengine kwamba kama kuna watu ambao tunaweza tukatathmini haraka tukajua yale walioyafanya na tukaangalia kama hayana matatizo ya kiusalama kwa wao kuwa nje, basi ni vyema sana hao watu kutokuwachanganya na watu ambao wana makosa makubwa ambao wako magerezani. Kwa sababu taarifa za kiuchunguzi tulizozipata, kuna baadhi ya watu wanapokaa na wahalifu wazoefu ama na wahalifu wenye makosa makubwa, ili hali wao wakiwa na makosa madogo, wengine wanapata mafunzo ya kufanya makosa makubwa na wengine wanatengeneza ushirika na wale ambao wanafanya makosa makubwa. Kwa maana hiyo tunazipokea zile hoja na tutaendelea kuyafanyia kazi, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sekta hizi zote ambazo zikifanya kazi kwa pamoja, zinapofanya kazi kwa pamoja zinaharakisha utoaji wa haki za watu. Ameziangalia ukianzia mahakama hadi magereza pamoja na jeshi la polisi. Nikija hoja nyingine ambayo ilisemewa kuhusu matumizi ya askari kwenye masuala ya chaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama jeshi la polisi na sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani hatupendi kuona wananchi wetu wanaumizana kwenye masuala ya uchaguzi. Na kwenye chaguzi nyingi tumeshuhudia, na mara zote ninapopata fursa ya kuongea na wananchi naendelea kuambia kwamba ni aibu sana kwa nchi ambayo ina vyama vya siasa, ina siasa za vyama vingi kwa zaidi ya miaka 20, lakini wananchi wake wanafanyana fujo pale panapotokea pana uchaguzi katika eneo husika. Ni dhahiri kwamba kama pana uchaguzi katika kata A na vyama vyote vinashiriki, maana yake vyama vyote vitakuwepo katika eneo hilo. Kwa hiyo tulitarajia watu waheshimu taratibu, na wanapoheshimu taratibu maana yake hapata kuwepo na ugomvi unaotokea katika maeneo husika. Lakini sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani hatutavumilia kuona kwamba watu wanakatana mapanga alafu tukasema kwa sababu ni chaguzi ama ni siasa tukaacha, kwa sababu tunawajibika kulinda usalama wa raia mara zote na kuhakikishia usalama mara zote wanapotokea wana mikusanyiko ama wako katika maisha yao ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho, kwa sababu nimesikia kengele, Liliongelewa swala la kijana kule Mtwara pamoja na lile la msikitini. Mheshimiwa Naibu Spika, nimewaelekeza wafanye uchunguzi wa ndani ili tuweze kupata taarifa kamili na tutaendelea kuzitoa taarifa hizo. Lakini nimuombe tu Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa wabunge, pale panapokuwepo na jambo limempata mmoja wa Watanzania, tuepuke sana kuliunganisha jambo hilo na dini yake, kwa sababu yanapotokea masuala ya uhalifu, mtu akamatwi kutokana na dini yake, wala mtu akamatwi kutokana na kabila lake, wala mtu akamatwi kutokana na chama chake cha siasa alichonacho. Mtu anakamatwa kutokana na kosa alilolifanya. Kwa hiyo tusije tukatumia utaratibu wa kuunganisha kosa mtu alilofanya pamoja na ama kabila lake ama dini yake ama chama chake cha siasa. Ingekuwa vitu hivi havifanywi na watu wa makabila haya haya, wa vyama hivi hivi, wa dini hizi hizi, basi katika maeneo mengine ambako tunapaamini kwamba ni mahali patakatifu, tusingekuwa tunapata makosa ya aina hiyo. Kwa hiyo watu wanakamatwa kutokana na makosa waliofanya, na wala kosa alilofanya mtu lisiunganishwe na imani yake, chama chake cha siasa ama kabila lake.